Baada ya pale sasa nini pia kiliendelea au ndo mlienda Arusha?
Mimi niligoma. Akaniambia unabaki na nani hapa atakusaidia. Na hali yako kutokuona. Nilimgomea nikamwambia mimi sitaki. Otherwise nitafute kanisa lolote mnipeleke wakaniombee. Kama ni tatizo lipi Mungu atanisaidia. Dadangu akaniambia sawa. Akaniacha kwa rafiki yake mmoja. Nikaa nakaa kwa rafiki yake. Rafiki yake akasema mwache tu. Mimi nitakuja kumpeleka kanisa moja aende akaombee. Sasa unajua ile kuforce kwamba kutokukubaliana na hali. Dadangu akaniambia naenda, lakini akawa anawasiliana na rafiki yake. Mimi nikakataa kabisa kuongozana na rafiki yangu kwenda Arusha. Nikamwambia mimi siendi. Siendi huko Arusha. Kaa huku huku Dar es Salaam mpaka kieleweke, kwa sababu mnaona sasa huko unakonipeleka ndo unaenda kunitoa kwenye reli kabisa. Bado mimi nina ndoto zangu na naamini haya macho yataona. Alafu kitu kingine sasa, kliniki nilikuwa nahudhuria huku na kule Arusha hamna CCBRT. Kwa hiyo nilimpa vigezo vingi, ikabidi anielewe, na daktari aliniambia nikae Dar es Salaam ndani ya mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Sasa dadangu akiangalia ile hali anashindwa. Nikamwambia sasa mimi natakiwa niende kliniki, daktari ananiangalia kwamba kuna uwezekano nitapona lini. Yaani mimi nilikuwa nataka hata nikifika siku hiyo tu mimi nipone. Nilikuwa nikifika namlazimisha daktari ambaye sio ndani ya uwezo wake kabisa, mpaka anasema sasa hapa mimi nitafanyaje? Yaani namdai daktari macho kama namdai Mungu. Lakini alikuwa ananielewa. Kwa hiyo nikakaa na yule dada pale, rafiki yake, alikuwa tu ana maisha ya kawaida, chumba kimoja, nikaa nakaa naye. Saa nyingine nilikuwa nikichukua mti na papasa papasa kutembea, hata niende barabarani. Yaani tu ile nafasi kutaka kutembea, yaani kitu kinanituma tu, lakini sio kitu kizuri. Kuna siku nimeforce kutembea mpaka nikajikuta nimeanguka kwenye chemba la mavi.
Pole sana.
Mvua ilikuwa imenyesha. Nikaa nazama kabisa. Ndio akaja watu wakafika wakaniokoa.
Baada ya pale ikawaje ukaenda Arusha pia?
Baada ya pale mimi ikabidi mdogo wangu kuna kanisa moja hivi liko Boko, ndio akanipeleka pale. Lile kanisa huwa ni kanisa, lakini pia waga kuna kambi za watu kukaa. Nilivyoenda kuongea na yule mchungaji wa pale, akaniangalia akasema njoo kae hapa. Nikajisikia amani kuwepo tu pale kanisani. Nikaona nikiwepo hapa kanisani mambo yangu yote yatakuwa sawa sawa. Kweli mimi nikaenda pale kanisani. Nikamwambia rafiki yake na dada yangu mimi nakaa hapa kanisani. Nitamwambia dada yangu kwamba mimi nimefika niko kanisani na mtakuja kuangalia mazingira ya kanisa ninayokaa. Ni salama tu. Basi nikakaa pale kanisani, maana nilikutana na watu wengi wenye matatizo yao.
Ulikaa muda gani hapo kanisani?
Pale aisee nimepiga miaka 2.
Miaka 2.
Kwa sababu unajua katika akili zangu nilijisoma mapema nikajielewa kwamba mimi nimeshakuwa na matatizo ya macho. Nani ambaye anaweza kukaa na mimi? Mtu ambaye nilikuwa na mishemishe zangu, nataka kwenda huku naenda nafanya hivi na hivi. Nani ambaye anaweza, nitaanzaje kuishi maisha na mtu nianze kumsumbua dada yangu, nianze kumsumbua mara rafiki wa dada yangu? Niliona hapana. Bora nijichanganye. Yaani nilivyoenda nikakuta ile kanisa, mazingira yale yako vile, nikakutana na watu wenye matatizo mengi, wengine pia nao hawaoni kama mimi. Mimi nikaona hapa hapa nakaa mpaka kieleweke. Kwa namna yoyote. Vyovyote Mungu atakavyonisaidia. Sikutaka kukaa na mtu kwa sababu nilikuwa nahisi nisije nikanyanyasika.
Baada ya miaka 2 pia maamuzi gani pia alifuata? Maanake ukaja kutuambia ulienda Arusha.
Arusha nilienda tu kutembea. Sikuenda kuishi.
Okay. Kumsalimia dada.
Nilikuwa natoka pale naenda namsalimia dada. Yule mchungaji alikuwa akinipatia nauli, naenda namsalimia dada yangu. Nakaa kidogo tena narudi. Nafanyiwa maombi mpaka wakafanikiwa kuniweka katika sasa ile hali ya kuchukulia kwamba ni kawaida. Kwa sababu pale nilikuwa napata ushauri na wale wachungaji walikuwa wakinitia moyo na kuniambia kwamba hii
Ni kanisa gani la Glory?
kanisa siwezi kulitaja.
Kwa nini wakati tunaona ni kanisa ambalo linatoa huduma nzuri kwa watu tofauti tofauti. Naweza
Mchungaji aliniambia katika interviews, yaani popote pale nitakapoongea nisitaje kanisa lake. Nilivyorudi kutoka Arusha, nikaa naendelea kukaa pale. Siku moja akaniita akaniambia, binti yangu, unajua wewe ni mzuri. Nikamwambia kwa nini mchungaji? Mimi naweza nikakuombea Mungu akakusaidia ukapata mume. Nikamwambia mimi huyu nipate mume. Akaniambia nitakuombea Mungu upate mume na upate huduma ya kufanya. Nikamwambia mchungaji, nataka kwenda Ulaya. Nataka niende ndoto zangu zitimie. Akaniambia utaenda. Hiyo njia uliokuwa labda unataka kuendea sio nzuri. Unajua mtu lazima tu akutie moyo. Hiyo njia labda ilikuwa ni mbaya. Unajua walikuwa wanajitahidi mpaka kunidanganya ili nikae sawa.
Okay.
Kwa kweli nilikaa sawa. Nikajisikia amani. Tena nikatoka katika yale makundi ya watu wanaumwa na huzuni huzuni, nikaja kwenye makundi ya watu ambao wako vizuri. Walini psychology waliniweka vizuri sana, ni roho yangu mpaka ikasimama. Akaniambia mimi, nikamwambia mimi mtu anioe? Sio rahisi.
Sio rahisi mtu kama mimi kupata mme.
Kwa nini ulikuwa unajua sio rahisi? Sababu tu ya matatizo ya macho?
Nilikuwa nishajikatia tamaa nikaona walemavu ni watu ambao yani ndio ziko katika fikra zangu hizo.
Tuendelee na hilo picha. Sasa hapo ndo watu wanapopasubiria hapo Glory hapo.
Yule mchungaji akaniambia mimi wewe naweza nikakuombea ukapata mme. Nikamwambia mchungaji, hizi ni hadithi za Abunuwasi kabisa. Yaani kwanza nilikuwa nakamwambia mchungaji, ongea maneno mengine labda uniombee nipate huduma. Akaniambia mbona naona huduma nzuri ya uimbaji ndani yako. Na kweli nilivyokuwa mdogo hata kabla sijaanza hizo kazi nilikuwa napenda penda kuimba hizi Bongo Flava. Nilikuwa naimba imba nyimbo vya Bongo Flava, Bongo Flava, najitahidi naenda na rekodi, lakini sikuvikazia sana hivyo. Akaniambia mbona unaona kama kuna kipaji cha kuimba kiko ndani yako? Hebu ingia kwenye kwaya. Nikaa naingia kwenye kwaya naimba. Basi akaniambia naona kuna huduma nzuri ya uimbaji ndani yako, nitakuombea, lakini vile vile nakuombea upate mme, kwa sababu kidogo pale kambini nilipokuwa nakaa kulikuwa kuna ubinafsi kidogo na nilikuwa napata matatizo kidogo ili kumwambia mtu nishike mkono hivi, wengine walikuwa wanawadisturb. Kwa hiyo hicho pia nilikuwa nakutana na changamoto kama hiyo. Basi mchungaji yule akaingia kwenye maombi kweli akaniombea. Alivyoniombea mimi sikuwa serious kabisa, nikasema mchungaji anachekesha sana. Lakini baadaye na mimi nikaanza kurealize kukubaliana, nikasema nani huyu? Atatokea huko akawa eti akanipenda mimi nikawa mke wake. Lakini siku moja katika hali ambayo nimeshajisahau, nilikuwa nimesimama simama karibu na matenki tenki ya makanisa hapo, nimesimama. Nimesimama zangu tu, nimejisimamia hapo. Ghafla kuna wageni wakawa wamekuja kutoka huko Bukoba. Wamekuja wenyewe na pia walikuwa wamekuja kwenye masuala yao ya kupata maombi. Basi kuna mmoja kati ya kijana akawa amekuja pale katika kushusha mizigo yake na mabegi yao nini, ndio akanikuta pale. Akanisalimia, habari dada, salama. Tuelekee kwenye chumba gani? Nikaelekezea chumba cha wanaume hicho hapo. Ndio akapeleka mizigo yao pale. Nilipotoka pale sasa ndio akanifuata pale kwenye tenki nimesimama. Nikaa nimekaa kwenye msingi wa tenki. Sasa hizi salama. Ah, wewe uko hapo na muda gani? Nikamwambia na miaka 2. Sasa kwanza nilikuwa sitaki kuongea na wanaume, naona kama wananivuruga. Sasa nikawa naongea naye kama vile nivuruge kichwa yeye aondoke.
Ugomvi yani.
Nikamwambia na miaka 2, mimi ni mgeni dada, nimetoka wapi? Nimetoka Bukoba, tumekuja zetu hapa hivi. Sasa akana analeta nini story na mimi. Sasa mimi nikamwambia naita sasa mtoto mmoja, msichana mmoja, bana kasi njoo nichukue bana. Ah dada samahani, wewe kaa tuongee tu, nataka tufahamiane. Tufahamiane nini? Nikawa najua ni wahuni wahuni, unajua kuna wahuni wengine wanaingiaga kanisani. Kaondoka pale nikamwacha. Nikaendelea na mambo yangu. Nikarudi tena nikakaa kwenye kiti akanifuata. Akaniambia mimi naitwa mtu fulani, nimetoka huku na huku. Nafanya kazi fulani fulani, nimekuja hapa naomba tu unisaidie niweze kujua information ya mchungaji na nini na nini. Unisaidie kwa sababu ndio mgeni sijui, yani unionyeshe njia za kuweza kuonana na mchungaji na nini na nini. Ambia hilo tu haina shida, mimi nitakuonyesha. Basi akaanza kunizoea. Akanunua soda akaninunulia. Nikamwona kama brother. Basi akaanza kupiga story na mimi. Kesho yake tena akanifuata. Akaniambia nipeleke kwa mchungaji. Peleka kwa mchungaji, nikampeleka kwanza kwa mchungaji wa ngazi ndogo ya chini. Nipeleke kwa mchungaji, mimi nataka kuongea. Kumbe ni yake alikuwa amekuja kumuomba Mungu ampe mke.
Okay.
Akaenda kwa mchungaji mdogo. Akaenda kumwambia mchungaji, nimekuja hapa nia yangu, naomba uniombee Mungu anipe mke mwema kutoka kwa Bwana. Mimi lakini nilikuwa sijui. Akaniambia dada nisubiri tu kwa pale hivi nakuja, ngoja niongee na mchungaji. Mchungaji akamwambia nikuombea, haya, akamwambia hata mikono nikushika. Akamshika mkono akamwombea. Basi akasema, nikamwambia kwani wewe una matatizo gani? Akamwambia mimi tu nina matatizo yangu, nimekuja tu kufanyiwa maombi na mimi. Nikamwambia utakaa kwa muda gani? Akaniambia nitakaa hapa tu ndani ya wiki kama 2. Kama jambo langu nikifanikiwa. Nimekuja tu hapa ili Mungu anifanikishie mambo yangu ndani ya wiki 2 ndio nirudi huko. Nikamwambia haya. Tukawa tumekaa kama amenizoea. Dada, Glory, kila nikikaa ananitaita. Mpaka watu pale kambini wakawa wananitania. Kaambia acheni mambo yenu. Nafikiri mtu akimuita mtu ndiye anakuwa na nia kama hizo. Lakini mimi bado nilikuwa sijaelewa nini kinachoendelea. Basi siku ya kumuona yule mchungaji mkubwa, kaenda mle, kaambia mimi bado nimekuja, namuomba Mungu anisaidie nipate mke. Yule mchungaji ana maono ya ajabu sana. Akamwambia mke, mbona mke ushapata? Mke gani? Akamwambia utampata, utamuona tu mke wako yupo hapa hapa. Kweli eh. Basi akamwombea, akasema sawa. Mimi nataka nimpate ndani ya wiki 2 niondoke. Utampata tu mke wako, utamuona hapa hapa. Yupo hapa hapa mke wako, tena yuko mbali.
Okay.
Basi yule kaka akatoka. Akaja, tukawa tunaendelea kama kawaida. Akatoka tena siku tulikuwa tumeenda kwenye kituo cha maombi sehemu nyingine. Sisi tulikuwa tumeenda na kampani yangu, naye akawa ameenda na watu wake. Kufika kule tena akaenda kwa mchungaji mwingine. Akaenda akamwambia tena mchungaji, niombee, mimi nimekuja kwa shida hii na hii na hivi na hivi. Basi siku moja nikiwa nimekaa, yule mchungaji akaniita.
Glory njoo. Nikaenda paka ofisini kwake. Akaniambia Glory, nishakuombea. Nikamwambia umeniombea nini Faza? Nilikuwa napenda kumuita Faza. Ni maana yule mchungaji alikuwa kama ndio babangu. Kama nimekuombea na Mungu ameshajibu maombi yako. Maombi gani Faza? Akaniambia mume wako ameshakuja. Mume wangu gani? Akaniambia kaa tu utakuja kumuona mwenyewe. Kweli nimekaa baada ya siku mbili tatu yule kaka akanifuata akaniambia dada, sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimekaa yani ilikuwa imeshapita kama wiki sasa hapo. Akaniambia nimesimama kanisani nimetembea. Si unajua kanisani kuna kwaya mbalimbali. Kwa hiyo mtu akija kuchagua mchumba kanisani, anaangaliaga mabinti kwenye kwaya. Anaangalia ni huduma nzuri, waimbaji wa binafsi, waimbaji wa kwaya, yani huduma mbalimbali.
Kwenye huduma zote yani zinazoendelea pale.
Katembea katembea, kasema nimetembea, nimemaliza. Lakini kila nikitoka huko, nikija hapa nafikia hapa hapa kwako. Yaani mimi ninachokuambia
Na kipindi hicho yeye alikaa kanisani hapo kwa muda gani?
hapo ni wiki ilikuwa ishapita.
Wiki moja. Ehe.
Katika uchunguzi wake sasa. Akasema nimezunguka kila nikirudi nafikia hapa kwako. Yaani mimi nimekuja natafuta mchumba wa kuoa wewe mke. Yaani wewe ndio yaani hakuniambia kwamba dada anakupenda. Aliniambia wewe ndio mke wangu. Nikamwambia wa ushindwe kwa jina la Yesu. Tena nitakukemea. Tena nilivyosikia hivyo nikaporomoka, kuna sehemu ya maombi ya maficho nikaenda nikapiga nikasema sitaki kabisa, mapepo mabaya yamenifuata. Sasa mimi nilikuwa siamini kama mimi naweza nikapata mume.
Kwa nini sasa? Hata mchungaji sikatoka kukwambia hapo, alafu una maana ulikuwa umesahau mchungaji alichosema au ni nini?
Imani imeniporomoka. Unajua mimi imani yangu kwenda Ulaya ilivyoniporomoka, kila kitu akiniambia siwaelewi watu.
Okay.
Kila wanachoniambia watu mimi nakuwa siwaelewi. Kwa hiyo unaishi tu, litakalokuja lije.
Okay.
Nikakataa kabisa, nikasema wauni. Huyu kaka anataka kumchukua kwenda akanania akanichune ngozi. Kwa hiyo mambo mabaya yakanijia kichwani. Yule kaka nikarudi nikanyamaza kimya, akaniambia dada, mimi ndio nimeshakwambia, wewe ndio nimekuona, wewe ndio utakuwa mke wangu. Nikasema ninamwamini Mungu na ninamwamini yule mchungaji anayeniombea. Hebu subiri kwanza. Nikaenda kwa mchungaji yule mdogo nikamwambia mchungaji, kuna kaka mmoja nilimleta hapa. Kaniambia hivi na hivi, akaniambia tuliza moyo Glory. Acha papara. Yaani wewe tangu wewe matatizo yalivyokuta basi umekuwa kama kichaa. Tulia tumuombe Mungu. Sawa? Mimi nitamuomba Mungu na Mungu ataleta majibu. Nikakurupuka nikaenda mpaka kwa yule mkubwa. Nikamwambia Faza. Faza alipofika kwanza kurupuka yangu ile akacheka. Akaniambia mbona unakurupuka? Nikamwambia kuna mtu kaja kaniambia tena niambia nataka kuniambia. Akaniambia nishakwambia. Ni nini wewe ambacho usichokiamini? Nikasema hapana Faza, mmemjua huyu mtu alipotoka? Au nyewe tu mnataka kunipeleka sehemu pabaya. Mnataka mimi nikute mabaya kama yale aliyonikuta? Sema hapana, hapa ni kanisani. Kule alikukuta kwa sababu ulikuwa hauna Mungu. Kwa hiyo alikukuta tu Mungu kwa sababu ulikuwa huna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo mimi waga siombei vitu vibaya vimpate mtu.
Okay.
Basi yule kaka akanibembeleza ndani ya wiki mbili sasa zinaenda kukatika. Nikaona tu anazidi kuwa na msimamo na mimi nikasikia roho yangu kama inaniambia sio mbaya. Sio vibaya, sio mtu mbaya huyu.
Okay.
Sababu aliganda mpaka nikanambia muone yule dada mwingine, wasichana ambao ninajua wamesifika pale wazuri, wenye sifa zao nzuri, warembo. Naambia hebu mwangalie angalie yule menda kamuulize. Anambia sawa, kwa sababu mnanituma mimi nikamuulizia, mimi naenda. Anaenda, naambia fanya fanya naye process, anambia hamna. Roho yangu imekataa, mimi nataka kwako tu. Basi yule mchungaji alienda kwa yule father, kabidi yule kaka huyu sasa ambaye ni mume wangu sasa hivi aende kwa yule father, ndo kaanza kufanya contact na wazazi wake na ndugu zake na jamaa zake kujua kule kwenye familia yake na wapi. Na kwa sababu pia alikuwa amekuja na mchungaji mwingine kutoka huko alikotoka, wanawajua familia yake, kwa hiyo hakukuwa na shida. Kwa hiyo ndo akaweza kuuliza na kujua kwamba ametokea familia gani na nini. Basi ndio kaweza kumtaarifu dada yangu. Dada yangu alikataa, akasema hapana. Msije mkampeleka mtoto mdogo wangu tena akaenda kupata mauti, hapana. Nitakuja kufanya uchunguzi nihakikishe. Kwa hiyo dadangu naye akafanya uchunguzi akahakikisha. Akahakikisha basi tukatangaziwa uchumba.
Okay. Baada hapo mkafunga ndoa kabisa.
Kufunga ndoa. Uchumba baada ya kutangaziwa pale, kuna mambo fulani ambayo yalitokea tena mafarakano.
Yapi?
Yaani kuna
Na kipindi hicho ilikuwa mwaka gani kwanza?
ilikuwa ni mwaka 2000 na 2000, mwaka 2020. Unajua mimi nakuwa na tatizo 19.
19. Hii 19 Disemba tu.
2017 nadhani. 2016.
16.
2016.
Okay. Kwa hiyo baada ya hao mafarakano, yani kwa hiyo shemeji alitangaza ndoa ndo akaja kutokea mafarakano.
Baada ya kutangaza ule uchumba,
Mafarakano gani tena yalitokea?
vita tu iliinuka upande wa wazazi wake. Wazazi wake vita iliinuka. Wakasema kwa nini anamuoa mwanamke ambaye haoni.
Okay. Okay.
Kwa mchungaji akashindwa kuifungisha ile ndoa kutokana na yale mambo. Haiwezekani mtoto wetu awe mtu ambaye haoni.
Walikataa kabisa wazazi wake. Kwamba utaoaje mtu ambaye haoni? Sasa mtu ambaye haoni atatusaidiaje sisi? Akasema kama Mungu amenipa huyu mtu ambaye haoni, huyu ndiye atakayekuwa mke wangu. Ilikuwa ni vita kubwa sana. Ikabidi mchungaji aseme hapana basi. Sasa kutokana na kwamba tutaweza kufunga ndoa tutaishije? Mimi nikaa nimetoka, mchungaji mmoja akanielekeza akaniambia nitakuelekeza kanisa moja uende. Tupo pamoja lakini nenda ukajaribu kuongea. Ili swala kwa sababu hapo nimeshakuwa ni shida. Basi ngoja tuliweke tu mikononi kwa Mungu. Mimi nikaa nimeondoka. Tena nikasema yani mabaya ndio yananisonga tena. Nikaa nimeondoka pale. Na huyu ambaye ni mume wangu sasa hivi alikuwa ni mchumba wangu akaondoka, karudi kule, karudi Bukoba. Kwa hiyo mimi nikaa nimeondoka, nikaa tu naenda ibadani. Nikaa nimeondoka pale sasa hivi kwa sababu alikuwa ameshanipangia chumba. Akawa ameniondoa pale kambini, akawa amenipangia chumba Bunju. Akaniambia kaa hapa Glory. Kaninunulia na vitu akaniwekea, akaniambia kaa hapa. Ngoja mimi niende nikatengeneze mambo, sijali. Nikawa najua labda ndiye ameondoka tu, labda akaamua kulifanyia tu hivyo favor tu kwa sababu tayari kwa ameshanitamkia, basi ndiye ataondoka moja kwa moja. Mimi nikaendelea kukaa pale Bunju. Lakini akawa anaendelea kunitumia tumia kidogo nini matumizi
Hapo ulikuwa unakaa na nani?
na mdogo wangu.
Okay.
Basi mambo kidogo kwa kuna mtafaruku huku na kule huku na huku, wale wazazi wanamlaumu mchungaji na nini. Sasa ili kusudi yule mchungaji sifa zake zisiharibike, basi mimi nikawa nimetafuta tena kanisa lingine. Nikatafuta kanisa lingine, nikaenda na kuongea na mchungaji mwingine. Mchungaji akasema hivi, kama Mungu mwenyewe ndiye aliyekuhalalisha wewe kupata mtu na uweze kuolewa naye.
Huyu ni mchungaji mwingine kanisa jingine ambalo ulipoenda kusali baada ya kutoka kwenye kanisa la kwanza.
Mwingine, kanisa jingine, nilipoenda kusali baada ya kutoka pale. Nia yangu mimi nifunge ndoa. Nisiishi maisha ya kizinaa, nisimkosee tena Mungu, kwa sababu kama nilikosa mara ya kwanza, nisirudie tena kutenda dhambi. Na mimi nikamwambia nyinyi wachungaji, kama kweli hili swala mnaliona ni sahihi kwamba wazazi wako wamekataa na hili mlione ni sahihi, na kama huyu mtu ni mwema kutoka kwa Bwana kwa ajili yangu, na hivi vikwazo vimetokea, semeni. Akasema hapana. Wazazi hawataki kwa sababu ipi? Kwa sababu ya kutokuona. Akasema hizo sio sababu.
Okay.
Hizo sio sababu, labda kama kulikuwa kuna sababu nyingine, lakini sababu ya kutokuona sisi wachungaji tukaseme kwamba wewe kwa sababu hauoni eti usifungishwe ndoa, hii kwetu si sababu, labda nyinyi wenyewe. Lakini sisi kwetu haiwezi kuleta sijui tangazo likatangaza nani wilayani na kanisani eti wazazi wakaja kusimama, sisi tunasimama tunaleta kipingamizi kwenye hii ndoa. Kwa sababu zipi? Kwa sababu huyu mtu haoni. Sisi tunafungisha ndoa. Basi nikaenda pale nikasali, nikampigia simu mchumba wangu, akaniambia ninakuja. Kama wazazi wangu watakataa, mimi nitasimama mwenyewe na watu watakaosimama na mimi.
Kwa hiyo kwa mchungaji wa kwanza yeye akufungisha ndoa kwa maana kwa familia ya mwanaume iligoma.
Ilimletea vita yeye.
Lakini maamuzi ya mwanaume yalikuwa tayari yeye.
Maamuzi yake yalikuwa ni yale yale, ameng'ang'ana na ameamua.
Kwa hiyo mchungaji wa pili yeye ndo akakubali juu ya.
Yeye akasema lolote litakalokuwepo mimi nitabeba.
Tuendelee sasa.
Basi nikasali pale, nikaja nikatangaziwa ndoa, nikafanikiwa kufunga mwezi wa 4. Ilikuwa ni vita kubwa sana.
2019 hiyo.
Mwezi wa 4.
Okay. Kwa hiyo mwanaume umeishi naye katikati hapa muda gani kutoka 2016 mpaka 19?
Mpaka 19. Nimeishi naye kwa sababu nilivyotoka pale akanipangia chumba, nikaa nakaa pale, ndio akaja, tukawa tunakaa wote, lakini hatukuwa tunaishi chumba kimoja. Alikuwa naye amepanga chumba chake, lakini sasa ikawa inabidi sasa niteke. Kwa sababu mdogo wangu pia tayari alikuwa ameshapata mchumba wake, anaondoka kwenda kukaa kwake.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi huyu mtu aje.
Okay.
Kwa hiyo maximum tukakaa kama ndani ya mwaka mmoja kabla ya kufunga ndoa, huku tukitengeneza process
Okay. Okay. Baada ya hapo ndio ukaingia tena kwenye ndoa.
Baada hapo ndo nikaingia sasa rasmi kwenye ndoa. Huku nikiwa na huduma yangu, huduma nilikuwa nishaanza tayari ya uimbaji.
Okay. Kwa hiyo pia unaimba
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel.
gospel na umefanya kazi katikati hapa ngapi labda?
Nimetengeneza nyimbo kama 6 hivi, lakini bado sijazitolea video na sijazipeleka kwenye radio.
Okay. Sasa tukirudi katika point ya wazazi hapa katikati, wazazi wa mwanaume vipi sasa mwisho wa siku? Walikuwa wanakupinga, kwa sasa hivi vipi?
Sasa hivi wanaelekea tu sababu mtoto wao ameshaamua kufanya suluhisho. Sasa wenyewe watapinga.
Mnawasiliana labda?
Of course tunawasiliana. Japokuwa kwa shingo upande.
Na alishawahi watembelea?
Hajawahi kutembelea.
Kwa hiyo bado ana kipingamizi.
Bado wana kinyongo kinyongo kwa mbali, japokuwa ndio hivyo imebidi tu akubaliane na mimi.
Na imani unaweza kujifunza mengi sana kupitia YouTube channel yetu. Glory ameweza kuelezea mambo mengi sana kupitia ushuhuda ambao umeweza kumkuta, si ndio? Kuprove moja kwa moja, naomba nimkaribishe shemeji ambaye amehusika kabisa kwenye tukio hili zima kwa ujumla mpaka sisi tumeweza kufika hapa, maana kwa ujasiri, kwa ufahamu tu wa kawaida, Mwanaume ambaye una malengo yako, una fikra zako kwa fasta fasta hapo ulipo, nikikwambia unaoa kesho, lakini mke wako ambaye mtarajiwa unataka kumwoa akapata matatizo ya upofu, unaweza ukafanya maamuzi ya kumwoa? Mimi naamini utakuwa wakati mgumu sana. Shemeji, karibu. Kwanza kabisa mimi naweza nikaa nasema nimemsikia Glory mke wako na ameweza kueleza vitu vingi sana. Tuje kwako. Nahitaji kujua majina yako kamili, unaitwa nani na umetokea?
Naitwa Brandis John, natokea Mwanza, lakini kwa sasa ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Okay. Kwenye point ya Glory hapa ameweza kuelezea kwa wewe kuwa umeweza kufunga naye ndoa, lakini mapishano na mafarakano kati ya familia yako na yeye hayapo sawa. Kuna ukweli juu ya hilo?
Ukweli upo kwa sababu pingamizi kuu lilikuwa kwamba ina maana dunia nzima huyu tu, kwani asiwe mwingine ambaye mpaka asiyeona? Hebu jitahidi kutafuta mwingine. Lakini sasa kwa sababu mioyo nayo inaongea, uweze kuzuia, na nikaamua sasa, kama nimeamua kwamba huyu awe mke wangu, sina namna, kwa sababu yeye ndiye niliyempenda na huenda Mwenyezi Mungu ndiye ananipangia.